Unajiunga na Tumaini TV wakati huu, hii ni Tumaini Habari. Tunaendelea. Waumini wa Kanisa Katoliki katika kigango cha Mtakatifu Ambrosi, parokia ya Mtakatifu Agustino Salasala, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wametakiwa kuendelea na ujenzi wa majengo mbalimbali katika kigango hicho ili kufikia kuwa parokia. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni misa ya Dominika katika kigango cha Mtakatifu Ambrose, parokia Mtakatifu Agostino Salasala. Kila kitu kipo sawa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Anayeongoza misa hii ni Padri Fulgensi Theodori ambaye ni paroko msaidizi wa parokia Mtakatifu Cecilia Kinzudi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Ni mara ngapi tunampokea Yesu katika sakramenti mbalimbali, hasa katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu? Ni mara ngapi tunampokea, lakini tunabaki kama tulivyo, kutokana kwamba hatuna imani ya kutosha. Wakati mwingine tumekufa kiroho na bado tunampokea katika hali ambayo sio safi. Kama tumekufa kiroho, tufufuke.
Kwa upande wake, paroko wa parokia Mtakatifu Agustino Salasala, Padri Peter Asenga, ametoa wito kwa waamini wa kigango cha Mtakatifu Ambrosi kufanya ujenzi wa nyumba ya mapadre.
Kanda A na kanda J. Kigango cha Mtakatifu Ambrosi kama nilivyosema ni kikubwa na kina ongezeko la watu sana sasa hivi, na kwa sababu hiyo tunawahamasisha watu waamini wa pale waweze kujenga nyumba ya mapadre ambayo wameshaanza na imeshafikia kiasi kikubwa. Wanasubiri kujenga ghorofa ya pili, na wakimaliza basi wanaweza kufikiriwa kuwa parokia kwa sababu ya wingi wao, kwa sababu pia ya imani yao. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kabisa wakimaliza hiyo nyumba ya mapadri ambayo tunategemea mpaka mwaka kesho watakuwa wamemaliza, basi tutamwomba Baba Askofu aifikirie kuwa parokia teule na baadaye iwe parokia.
Viongozi wa kigango cha Mtakatifu Ambrosi wamesema hatua ya ujenzi ilipofikia kwa sasa inaridhisha na wana matarajio ya kukamilisha kwa ujenzi huo.
Jina naitwa Bwana Joseph Kuibui, ni mwenyekiti wa kigango cha Mtakatifu Ambrosi, kigango ambacho kiko chini ya parokia ya Mtakatifu Agustino Salasala. Sasa hivi kigango kiko kwenye ujenzi wa nyumba ya mapadri. Nia hasa ya ujenzi wa hii nyumba ya mapadri ni kuona tunapata padri anayekuwepo hapa ili tuweze kupata huduma nyingi kwa haraka zaidi na kwa wepesi, kwa sababu waamini wanahitaji hizo na wanazihitaji sana. Lakini pia kama unavyoona huu ujenzi, utaliona jengo letu pale, unafanyika kwa nguvu za waamini na waamini wamehamasika sana. Mafundi hapa wanafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba wanaikamilisha nyumba hii.
Kwa majina naitwa Francisca Zimamoto, ni mweka hazina wa kigango cha Mtakatifu Ambrose, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi ya kigango hiki. Tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba kigango chetu kinaendelea na kinapata pesa kwa ajili ya miradi mbalimbali. Kati ya miradi mikubwa ambayo tumekuwa na kikao leo, kwa mfano pamoja na viongozi wa kamati, ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadri ambayo inaonekana hapo nyuma. Tulianza Januari mwaka huu na hii hatua ambayo tumeifikia sasa hivi ni hatua nzuri, na tunatarajia Mungu akipenda na matamanio yetu ni kwamba kufikia mwezi Disemba mwaka huu nyumba hiyo imekamilika na tuweze kuona uwezekano wa kupata nafasi ya kuwa parokia.
Ongezeko la waamini katika kigango hiki limepelekea kuwa na ibada mbili kwa kila Dominika. Safari Mafita ni muumini katika kigango hiki na ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza wa kigango hiki wakati kinaanzishwa.
Kigango kilianza tarehe 28 mwezi wa 8 2009. Kwa hiyo ukija kuangalia mpaka sasa tuna takribani miaka 12. Kwa hiyo tunaendelea na hivi sasa tumeanza ujenzi wa nyumba ya padri Ambayo nadhani mshaiona ilipofikia.
Kigango hiki ni miongoni mwa vigango vinne vinavyounda parokia ya Mtakatifu Agustino Salasala, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Joyce Sudi Kiabo, Tumaini Habari.